Wakristo wengi wamekamatagwa na shetani baada ya kufunguliwa, wanapoacha kutoa fungu la kumi ama hawatoi kwa wakati, na wengine wanapoona wanapata baraka kubwa. Likuwa Mungu ananiambia angalia mtu huyu, nikaona mtu yule ambaye amefunguliwa na mizimu, alafu akaanza kuona njia zimefunguka, anapata hela nyingi, lakini akaacha kutoa fungu la kumi kwa wakati. Akaona kuona kama ni anamsifu tu Mungu mdomoni, asante Bwana, asante Bwana. Kwa hiyo pesa zikija anatumia hivi, hatoi fungu la kumi. Ghafla milango ikaanza kufunga. Bwana akaniambia mwambie kosa ni la kwake, ulinzi wake. Watu wanaoenda kwa waganga hawakosei. Mungu anaambia wanaokuja kwenye sheria yangu ninawaagiza watoe zaka na dhabihu ili mimi nimkemee yule alaye, yule anayekuja kuharibu maisha yao, lakini wanakataa. Wanafungua milango wenyewe. Waambie watembee katika utakatifu baada ya kuokoka na baada ya kufunguliwa na mizimu. Usimtende Mungu dhambi. Jilinde kinywa chako, nena maneno ya adili. Angalia maneno unayosema kabla hujasema, ili adui asikukamate tena. Na unapobarikiwa toa fungu la kumi, hata kama watu wengine hawajui. Ndipo Mungu aonaye sirini, ulinzi wako utadumu, na si kwako tu, na kizazi chako, na baraka zako hakuna atakayezipokonya.